Kuna mwingine ana imani, unaweza kuwa umekata tamaa, akikwambia ili jambo lako linawezekana, Mungu anaweza. Na hiyo sio mtumishi, ni nyie wenyewe huku. Mtu tu anakwambia, si umewahi kuona rafiki anakutia moyo, anakwambia katika hili jambo wewe amini tu, yani mbona linawezekana, na unaamini unavuka. Hiyo ni karama kwamba amejaliwa, yani ana uwezo wa kumtia mtu moyo katika imani, hata aliyekosa imani ya kile kitu. Hili jambo lako linawezekana. Yani ukifika tu kanisani wakati watumishi wanaanza kutuma maneno, yani daka utapokea. Unasema nifanyeje? Kamata hilo neno utapokea. Yani anamtia mtu moyo na mtu yule anaamini na anafunguka. Sasa lakini mko wengi huko wenye hizo karama ya kumuhimiza mtu katika jambo fulani.